Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zetu ambao si Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Leo katika darsa letu la mafunzo ya Biblia wasiopewa Wakristo, tutazungumzia kuhusu Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ama Bwana Yesu mwana wa Mariamu, Masihi Kristo, mtume wa Mungu. Madai na imani ya Wakristo wote duniani inawapeleka kuamini kwamba Nabii Isa ama Bwana Yesu ni mtume aliyetumwa kuokoa ulimwengu mzima, kwamba risala yake ama ujumbe wake aliokuja nao kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekuja ni kwa ajili ya watu wa ulimwengu wote, mataifa yote. Utawaona Wakristo wa Kongomani wafungamana na itikadi hii, wa Kenya, wa Tanzania, wazungu kutoka Amerika na Ulaya, watu kutoka India na China na Asia nzima wafungamana na jambo hilo, wakati kwa uhaki ni kwamba Bwana Yesu hajatumwa kuwa ni mtume kwa walimwengu wote, pamoja na kwamba walimwengu wote wafaa kumwamini, lakini hakuja kuwaokoa ama si mwalimu wao wote. Na hii kabla hatujagusia Biblia, tutaanza kuicheki Qur'ani ambayo iko wazi kwa jambo hili kwenye Suratu Saf aya yake ya 6 inayosema:
Wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Na Isa bin Maryam aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ninayethibitisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na mwenye kubashiria kuja mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad.
Aya hii inaonyesha kwa uwazi kwamba Nabii Isa alayhi salam ama Bwana Yesu katumwa kwa wana wa Israeli peke yao, kinyume na madai ya Wakristo inaowafanya Wakristo wa Tanzania, wa Rwanda, wa Burundi, wa Kongo kudai kwamba Bwana Yesu ama Nabii Isa ni mtume wao. Na jambo hili haliwezi kufunzwa makanisani, kwani makanisani wafunzwa kwamba Bwana Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uwe Mfaransa ni hiyo ndio itikadi, uwe Mwingereza hiyo ndio itikadi, uwe Mchina hiyo ndio itikadi, uwe Mkongomani hiyo ndio itikadi. Lakini je, Biblia yafunza hivi? Ili tujue Biblia inafunza nini kuhusu utume wa Bwana Yesu, tutaanza kuangalia utabiri wa kuja Bwana Yesu, namna alivyotabiriwa na manabii waliomtangulia. Je, wamemtabiri kuja kuokoa ulimwengu mzima au kuulinda ulimwengu mzima kama wanavyodai Wakristo, ama katumwa ili auokoe na kulinda taifa moja ambalo ni Israeli? Tutamsoma Nabii Mika katika kitabu chake na sura ya 5 aya ya 2 au ya kwanza, kutokana na utofauti wa Biblia, kwani aya hii katika baadhi ya Biblia ni aya ya kwanza na baadhi ya Biblia zingine ni aya ya pili. Inasema:
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atalitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Nabii Mika anaeleza kwamba anatabiri kuja mtawala ambaye ni nabii atakayekuja kutoka Bethlehemu katika Uyahudi, na huyu anakuja kwa ajili ya kuwachunga wana wa Israeli wote, yani taifa lote la Israeli litachungwa na mtu mmoja ambaye atazaliwa kutoka Bethlehemu katika Uyahudi. Wakristo wote duniani wanakubali kwamba aya hii inamtabiri Yesu, lakini hawajawahi kuzungumza kwamba aya hii inamtabiri Yesu kuja kuwachunga wana wa Israeli peke yao. Na ziko nyimbo nyingi kanisani wanakuimbia Bethlehemu kazaliwa hivi na hivi, lakini hawaendelee kwa kusema ili aje kuwachunga Waisraeli, wakati aya iko wazi kwamba anakuja kuwachunga Israeli, watu wa Mungu.
Na maneno haya yamethibitika kwa kuonesha moja kwa moja kwa uwazi kwamba huu ni utabiri wa kuja Bwana Yesu ama Nabii Isa. Maneno haya yamethibitika hapo alipozaliwa na kwa kuzungumziwa kwa vinywa vya waandishi na malaika na makasisi mbalimbali kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 aya ya 1 mpaka aya ya 6 inayosema:
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo alizaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii: nawe Bethlehemu, katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Hapa sasa hakuna shaka tena, jina lenyewe Yesu limetajwa na utume wake unawekwa wazi kwamba anakuja ili awachunge taifa la Mungu Israeli. Sasa wewe Mkongomani, Mhindi, Mbrazili, Mchina, sijui Mrusi, Mfaransa, umetoa wapi itikadi na imani na mafunzo ya kusema kwamba Yesu amekuja kwa ajili yako wewe, wakati Biblia yenyewe iko wazi kwamba amekuja kuwachunga watu wa Mungu Israeli, na wewe si Mwisraeli? Kila mmoja na taifa lake. Maisraeli ni kabila 12, na katika ile makabila 12 wewe haupo. Sasa haya umeyatoa wapi? Ama je, haujafunzwa haya makanisani kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya Israeli? Hauwezi kufunzwa hili kanisani, kwa sababu hii pia ni moja katika mafunzo ya Biblia msopewa makanisani, kwa sababu mkipewa hii makanisani mtageukia mgongo wenu kwa Ukristo na sura zenu kwenye Uislamu, kwa sababu Uislamu umeshaeleza wazi kwamba Nabii Isa amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli, isipokuwa tunamwamini kama mtume wa Mungu. Mfano ni mmoja. Nchi inaweza ikawa na majimbo 10 kama Kongo yetu na majimbo 26, na kila jimbo lina gavana wake. Hao magavana wote mimi nawakubali kama magavana kwa sababu ni magavana wa majimbo, lakini gavana wangu haswa ni yule gavana wa jimbo lile ambalo naishi ndani yake, ambako naorodheshwa mimi ndani yake. Vivyo hivyo Yesu ni mtume wa Mungu kama mitume wote, na sisi Waislamu tunamwamini, lakini utume wake, risala yake ni kwa ajili ya kabila 12 ya wana wa Israeli, na Biblia inaonyesha wazi jambo hili. Muulize shemasi, pasta, padiri, askofu, papa, hata katika wale manabii wa Kikristo, kwani sasa hivi Wakristo wana manabii. Je, Yesu amekuja kuokoa watu gani? Atakwambia amekuja kuokoa watu wote. Ukampa aya hizi, baki kimya, kwa sababu hatukutaka ujue ukweli. Mkristo, hili zingatia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.